Imagine. And that's why mimi nikisema kivyangu, the biggest mistake that I ever made in my life is marrying Robert Burale. I know why.
Okay. The biggest angoa.
My biggest mistake in life is marrying Robert Burale.
Really?
Na siko baya.
Really?
Yes. And the darkest period in my life was when I was with Robert Burale.
Really?
Yes.
Really?
And yes. And by the way, sisemi ati nini, like that was how it happened. I have grown. I have healed again. I must insist. I have moved on. And I thank God for that. Lakini mpaka wa leo nikiwa nimefika 50 years last month.
Yeah.
My biggest mistake in life was marrying Robert Burale. And that was the darkest period in my life.
50 years.
Yeah.
Your biggest mistake is that one.
Yes.
And you told yourself and even wrote kwa kitabu chako, I will not marry, I will not marry, I will 3 times.
Yes.
Kwa siku tatu tofauti.
Yes.
Na bado.
Yes.
Nini ilikuwa inakufanya useme, okay, I will not marry? Maybe umeeleza sababu kadhaa, ulisema I will not marry. But hii sababu ilisema let me just get married. Hii ni sababu gani?
Hiyo ni convincing power
ya Robert Burale.
Hiyo acha tumpatie bana.
Hey!
Tumpatie hizo flowers. Hiyo Convincing power ya Robert Burale.
Mwana wefue.
Me, that one I will not take any credit for that.
Convincing power ya one man.
Everything was telling me don't. Everything. Everything, everyone. Don't. Only one person said, let us do it. And I listened to that one person.
So you were walking down the aisle, lakini roho yako haikuwa pale.
Haikuwa pale.
What were you thinking as you were walking down the aisle?
Mungu nisaidie. I hope that everything will work. Hope. I'm hanging on to hope that all these things that people are saying and I'm thinking and I'm feeling, it's the false, that it will be good. Na mimi ndo najipatia false hope, matumaini ya uongo mimi ndo najipatia mwenyewe. Ya kwamba haiwezi kuwa watu wote wanakuambia ni makosa. Roho Mtakatifu haiwezi kukuambia ufanye kitu ambacho ufai, Mungu, that is. So mimi naenda tu, I'm just taking the words of Robert Burale, even though he has proved himself to me many times that there's so much falsehood and deception around him, but I'm still choosing to trust him. I don't understand that even myself.
Rosina, for the sake of someone who's watching, so that it doesn't look like there's so much falsehood and deception.
Yeah.
What do you mean? So much falsehood and deception around him. What do you mean? By the way, in story 13 years ago.
Yeah.
So right now we cannot say so much, you know, nimekuwa na Burale hapa. Yeah, so 13 years ago, ulikuwa umeona falsehood mingi sana na deception.
13 years ago.
In what sense?
Even, unaona, sasa even in ourselves how we sasa nikipata hizo communications za watu wengine, watu wakisema pia the same story that he used with me, he's using the same stories with a lot of other women.
Yeah.
Hiyo ya pesa, hiyo ya kwamba nitakuoa. He's using the same story with a lot of other women, and people are sending me messages and people are
confirming that.
Yes. I know him. He also wanted to marry me. I know him. Sijui nini, women, men are like, oh, do you know him? You know all those things. And then himself say one thing, do another totally different thing. Himself being very like this.
Okay.
Unanielewa?
Okay.
Utajua tu mtu kama ni mkweli. It's not straightforward.
Okay.
And the reason why also sometimes you can't tell people something, and I'm saying this to someone, it's because you can't put a finger to it. Yani huwezi kudescribe hiyo kitu inaendelea kwa maisha yako. You don't have words.
Ah, Okay.
Unanielewa? Because hata wewe mwenyewe uelewi ni nini ya kwamba utaambia mtu wewe shida yako, kama vile unaniuliza hiyo deception.
Alright.
It is the way he was behaving.
All right.
Words and actions and his life. I can't tell you this and this and this and this specifically. I can tell you when we got married, it got more clear.
Okay.
When we ndani ya ndoa sasa.
Sasa ndani ya ndoa, when you got married. All right.
Unaona?
All right. It got more clearer.
It got more clearer. And that is why I left once, twice, and three times.
Okay. Aha.
Unanielewa?
I want us to go straight into that. But before that, tumetoka pale kwa ndoa, unasema ulikuwa una walk, unasema tu Holy Spirit nisaidie, you are hanging into hope.
Yeah.
Unasema Mungu nisaidie, I hope it will work.
Yes.
You know, then after the wedding day,
Yeah.
there is a honeymoon.
There's a honeymoon, yes. And we went for a honeymoon. We actually, first of all, we were in Karen somewhere. I can't remember.
And then we went for a honeymoon in South Africa. And here's an interesting thing.
Was it your first time in South Africa?
Yes, it was.
Wow.
And I thank God for the people who hosted us, Mama Kariuki and Apostle.
The people
who hosted us there. It was a nice place. It was like a resort, nice place.
All right.
And they did, you know, the way they prepare honeymoon beds and everything. But what happened?
Ile tawe limekunjwa hivi kama duck.
Kama duck na maua.
Na maua yamejaa pale. Okay, karibu South Okay, si karibu manake si Welcome to South Africa.
Yes. Sasa celibacy bado iliendelea though.
Ati?
Unaona hiyo celibacy tulikuwa, it went on. And sasa mimi bado pale nafikiria pengine okay.
Ngoja, shikilia kidogo.
Angoja kwanza.
Shikilia. Shikilia. Shikilia kidogo. Shikilia kidogo. Shikilia kidogo. Unasema nini Rosina wewe? Mpaka dakika hii celibacy iliendelea South Africa?
Yes.
Mulikaa South Africa kwa muda gani?
Unajua wewe ni kakangu. Tulikaa kwa, I think it was maybe, I don't know if it was 10 days or something like that.
Honeymoon.
Yes. Unajua? Hey, kakangu na wewe ni mdogo wangu.
Kweli?
So,
lakini sasa mimi si mdogo, mimi ni mtu mzima.
Sawa, lakini bado tu.
Wewe ulikuwa umeachilia celibacy ama ulikuwa hujaiachilia?
Sasa si unajua sisi ni wanandoa jamani sasa. Kwa hivyo sasa. Jamani.
So wewe umeolewa, celibacy imeend.
Lakini sasa sisi ni wanandoa sasa.
Nyinyi ni bwana na bibi. Nakumbuka nikiwa kanisani mchungaji akisema I now pronounce you husband and wife.
Sasa anyway,
hadi mkarudi Kenya. Ilisha honeymoon?
Honeymoon of course ilisha, hatuwezi kutoka honeymoon bila tu.
Bila.
We wachana kuniuliza maswali, mimi ni dadako bwana.
Bwana Burale lazima arudi kwa hii show.
Mimi ni dadako
Burale must come back to this show. No, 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 I had an issue here with him when we were doing this show the other day.
No, but you can't make this
And he's a brother of mine.
Yeah.
Na mimi nampenda, sina ubaya naye. I had an issue with him. Akiniambia miaka 13. Namuuliza Burale, miaka yote nikasumbuka sana. Na hii show imekuwa na watu wa kunishangaza. Yaani amekuja hapa na hadithi hizi hizi. Hii show imekuwa na watu hapa. Mimi hii show sasa mimi sielewi. What I need different people here.
Umechoka na celibacy.
Hai, celibacy nini bwana? Mungu alisema go ye and fill the world. Hai. So kwa nini hukumuuliza?
You know, I don't
I'm sorry, I know you're my sister and I respect you and I love you. I respect you and I love you and you're my sister.
Sasa
lakini mimi siwezi kubali. Hai.
Sasa unajua hata nikwambie, sijui nisemeje. Unajua hata nikwambie.
Alikuwa anapanga nini?
Sijui pia kanisa pia inatusaidia ama sijui kama inatusaidia kama wanandoa. Kwanza wadada katika wanandoa. Okay, mimi sikuwa na feel nafaa kuuliza.
It's true.
You know, you're like, what's going Yes.
because you're the woman.
You know, you understand? So it's like, I don't know what is going on. And it was very, mi sijui nisemeje anyway. Anyway. Because I don't want to focus on that part so much.
Sawa.
So celibacy, wajua tu celibacy iliendelea.
Sawa. Nimejua hiyo.
Haya, tukarudi nyumbani.
I hope haikuendelea mpaka mwisho, mpaka ulipotoka nilipokuja kuchukua.
Lakini Alex jamani.
No, tutaendelea na story lakini I hope.
Lakini Alex jamani.
Haikuendelea mpaka nilipokuja kuchukua pale.
Ai, we wacha sasa tu, let's move on. Let's move on to another nini.
Haya, nitauliza hiyo swali mbele mbele.
Anyway. So clarity, wacha nikwambie ile clarity nilipata.
Yesu wangu.
Clarity nilipata ni hii. Number one, hapo kwa wedding yetu kulikuwa na wanawake kama sijui wangapi ambao wote walikuwa wanafikiria wataolewa na Robert Burale.
On that day, on the wedding day.
On the wedding Yes.
I can't tell you the details of how I came to find out, but he had this laptop.
Okay.
And I managed to get password yake. Wah, all hell.
DCI.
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 Unajua tena mke mchanga.
Yeah. Lazima unataka kuona.
Unaona mambo sio, lakini I will never advise. Let me tell you.
Waswahili wanasema ukitafuta utapata.
Utapata. Na mimi acha nikwambie, kama we ni dada mdogo ama hata kama ni mkubwa na uko DCI size, achana na hiyo kazi.
Ya DCI.
Hii achana nayo.
Kama ujisikii toka tu.
Toka tu ama tafuta, usijipatie kazi ya DCI.
Usijipatie kazi ya DCI.
Haitabadilisha huyo mtu, haitabadilisha hali yoyote.
Yes. All right.
You focus on yourself.
Okay.
If you can manage, stay. If not, work.
Okay. All right.
So kwa hiyo nikajua, nikaona kulikuwa manake kuna exchange ya ma-emails mingi sana ya wanawake na nini, hadi kuna picha za watu wanaziita siku hizi, is it nude, whatever.
Okay. Nudes.
Nudes. Lakini sikuona za, wacha tuachane na hiyo part, sitaki. Wacha tuachane na hiyo part, nakuomba.
Unaharibu.
Naomba, nakuomba tafadhali kakao, nakuomba.
Unaharibu.
Nakuomba. Lakini kuna video niliona pale ndo ikanipatia very red alert sasa.
Huh?
Yeah, I don't know how they are called in Swahili though. People try to call them corn because you're not supposed to say the word. So they call them corn.
What is that?
So you replace the word P with C, Alex. Corn, corn.
Oh. Ah, okay. Mi unajua sijali, mi huwa nasonga tu.
Nitakufundisha mambo yote kwa hii dunia.
Kwani YouTube ina kuaga na hizo ninio? Naweza tu kuweka hii show iwe tu 18.
Ami sijui. Anyway.
Wafula, unaweka tu ile 18. Alafu shwa.
And above, eh. So na ni ya jinsia na jinsia moja.
So kulikuwa na hizo video.
Kuna moja nilio na jinsia moja na jinsia ya kiume.
Oh.
Unaona? So hiyo nayo singeweza kunyamaza. Unanielewa? Hiyo singeweza kunyamaza. Na si kwa ubaya. Again, I'm saying this is 12, 13 years ago.
Okay.
Anything could have happened, mi sijui.
Okay.
Lakini hata kama nilikuwa ni mke mchanga, hilo lilinishtua.
Okay. Okay.
So nikaanza kuuliza, kakuwa tena bado ni vita tu, oh, kwani sijui, mi sijui ni ya nani, mi sijui, nani kwa email yake unajua. So mi sijui ni ya nani, sasa hujui vipi? Unaona?
Okay.
Alafu ukiangalia zile nini, hiyo DCI inaendelea, ukienda kwa history pale, unakuta hizo what is websites called in Swahili?
Hizo websites, tusema websites.
Yani jinsia ni moja yenye unaona pale hizo picha.
Oh, hizo con websites.
Sio con website, lakini kuna website ambayo iko na hizo photos tu za hiyo jinsia. Sijui kama ni za con. Mimi nasema ile video moja ndio ilikuwa ni kama on.
All right.
Lakini hizo website.
Kwa sababu hiyo ni video ilikuwa na shughuli kabisa, full shughuli.
My friend, for the first time in my life, even me, I saw that. I had never seen anywhere. Na hadi sasa sijaiona tena because nitaenda kutafuta hiyo kuona wapi, kwa nini?
Full shughuli
Yes.
ya wanaume wawili.
Yes. So mimi kuelewa kwangu nikasema, okay, hata hii tukiongea tukileta vita, lakini nikasema pengine okay, I don't know, maybe it's just it has landed there for I don't know why, I don't know. But I was like, okay, so then if it's not you, then get rid of it.
Hey, toe sasa.
Itoe, usi nini. Haikuwa itolewa by the way. Ujue hivyo. Unanielewa?
Ulikuja ukaiona tena bado iko.
Oh, mimi nilikuwa na passwords nakwambia. Na nilikuwa naiona tu bado pale.
Okay.
Hiyo ni moja. Anyway,
Ukauliza ikawa issue.
ikawa tu ni issue kama kila kitu. Me, one thing that what I can say is that in our marriage there was no issue that was ever resolved. No, not even one. Ilikuwa ukileta issue ni vita inabaki. Ukisema hivi, hakuna resolution.
Okay. So it's important for people to resolve to the very end.
So yeah, it's important. Yes. Speak about it, exhaust it.
Talk about it, Exhaust it.
Hii kwamba
Kila mtu awe satisfied, hii imeisha.
imeisha. Lakini si vita, ukiuliza kitu ni vita tu. Oh, wewe ni mbaya, oh, wewe una wazimu, oh, wewe sijui ni nini.
Usiache vitu hanging. Okay.
Alafu unafanya ule mwenye anakuuliza ni kwamba yeye ndo akona issue. You understand?
Okay. So you never resolved anything.
Nothing.
It's important to always resolve.
Yeah.
So that's one thing. Another thing?
Yeah, that was one thing. We didn't resolve anything. And the other thing was that, no, now kuona hizo vitu kwa email yake.
Yes.
Another thing was the entire, there were so many things. The other thing was all these women. Now, then there was this thing with cops calling me.
Cops calling you?
Yeah, because people owing him money, ameambia watu hivi na hivi, story mingi.
Why? Okay.
You know that story?
No, I remember there was a time, there was that period of time when kulikuwa na hizo stories za watu hata katika mtandao, hata katika Facebook sana sana.
Yes. Yeah. Nyingi sana, eh. Yeah. Yes.
I remember that story.
Yeah. So mimi I was caught in the, inaitwaje?
Middle of all that.
Yes. So strays wananipigia mimi, sasa wananitishia mimi, I don't even know, I have no idea.
So polisi wanakupigia wewe?
You understand?
Okay.
And people also. And one time nilikuwa kanisani, mapolisi wanakuja wananiambia watanishika kama yeye yuko. And shida Yes.
Kanisani?
Mimi natoka kuabudu.
Wanakuja kanisani?
Yes, because they know that is where he fellowships.
Okay.
But sasa yeye akijua ameandamwa sana, hata kuja na mimi, atasema ameitwa mahali kuhudumu. Kumbe hata nitamkuta ako tu kwa nyumbani. Na ataniacha mimi niende huko, watu wanikujie mimi. Unanielewa? So alikuwa anani expose tu. And one time wapolisi wasema tutakubeba wewe alafu atakukujia. Tukikushika wewe si tutajua yeye atakuja. Nikawaambia, by that time nilikuwa nimeshajua huyu. Nikawaambia hata kuja jamani. Hata nikujia.
Hata kujia.
Hata nikujia, msinishike. Hata nikujia jamani.
Really?
Yes.
Wakakuacha?
Wakaniwacha. Because wanafikiria ati mimi nitakuwa kama ile collateral sijui inaitwanga manini.
Yeah.
He won't come for me.
Okay.
And hizo vitu zilikuwa nyumbani mapolisi, huku mapolisi. And he's taking money na hii pesa sijui hata inaenda wapi.
Kwa nyumba haionekani?
Nyumba hatulipi. Tunaenda kufukuzwa.
Really?
Yes. It's not like there's anything big. I don't understand. That was another thing. Where is that money going? Because there's something I don't know about you. Unanielewa? Si ati kwamba nataka ile pesa, lakini where is that money going?
Okay. Yes.
Do you have another life? Do you have another venture that I don't know about? You can't take 200 from 50, 250, 50, 70 from people. Na mimi sielewi pesa iko wapi. Na naishi na wewe.
Okay.
That was another thing.
All right.
That was, I'm scared. I don't know what's going on.
All right. So the first time you were living, you were living because of that or because of what? The first time ulijaribu kutoka?
The first time nilijaribu kutoka ni hiyo video yenye niliona.
Okay. Akakustop.
Akanistop. Nilitoka nikaenda nyumbani Mombasa.
Aha.
Nilitoka, nilienda for a few days.
Okay. All right.
Saa hizo unajua watu tena, because I'm not telling people what exactly is going on, because nataka kumfichia, nataka kujifichia. And by that, it's been 12 years I've never told people these things.
Yeah.
Hata wewe, hata nani, sijaambia mtu.
It's true. It's true, by the way. It's true.
Nasema tu sasa kwa sababu miaka imepita, tena mnauliza maswali.
Miaka imepita. He's probably a different person. Yeah.
Na yeye anasema, na simlaumu vile atakavyosema ni sawa. Lakini nilivyoona hizo video, me I was very alarmed. Nikaenda, alafu nikaongea na pastor wetu maskini, alikuwa nampenda sana, naambia, "Ah, mwanangu," na simuelezi kila kitu. So people are just like, pray, go and pray. People change, people, and it's because yes, people do change.
Yeah.
And people do become better.
Yeah.
So I would go and my then nilikuwa naomba, mayoyoyo. Kama magoti yangu ili bleed. My friend, kama si yako, hata upige magoti ya ng'oke ngozi,
Haitafanyika.
haitafanyika. Kwa sababu number one, usha disobey Mungu.
Haitafanyika.
Utaomba mpaka wapi?
Maanake Mungu anasema nilikwambia.
Hayuko na wewe, eh. Waombea nini? Na mimi sikukwambia uende pale. Moto utakuchoma mpaka siku ile utaondoka. Mungu atakuacha tu akuhifadhi kidogo kidogo. Lakini umekataa kusikiza.
Yeah.
My friend, disobedience, you will pay the price.
Yes.
Don't disobey. Don't disobey.
Next ya kujaribu kutoka?
Next kujaribu kutoka, one of these other ladies sasa naitwa, nitamuita Christine.
Okay.
Na yeye nilikuja kujua baadaye ya kwamba yeye ndo alilipia hata ile honeymoon yetu. I came to know baadaye. This woman was married for almost 20 years.
Ni mzito, ana shilingi.
Ana shilingi mbaya.
Alilipia honeymoon.
Na ameolewa.
So alikuwa na support as a couple.
Mi alikuwa ni support. Alikuwa na support Burale. Because Burale ameambia huyu, by the way, from those emails, na yeye si yeye peke yake ameambia, this is not a marriage, it is fake. We're just doing it for the show. Imagine I saw that.
Kwa email. Yeye akisema.
Yes. Na huyo mwanamke akimwambia, oh, I know it's not a real marriage, but now sasa yeye anasema, oh, it is fake, lakini sasa ni kama Rosina ameanza kunipenda ukweli. So it is becoming difficult. We have to wait for us to get married. I have to handle her. Unajua ile.
Have to wait for who to get married?
That other lady.
Get married to who?
Robert Burale.
Ah, si yuko married yule for 20 years umeniambia wewe?
Si atamwacha ule mume wake
Wanataka kuona.
kabisa
Huyu yuko katika ndoa ya 20 years anataka kuolewa huko.
na huyu. Na yeye naye huko hasikizi lolote, hasikizi yoyote. Amesikiza la mtu mmoja tu huyu.
So huyu aliowasponsor honeymoon in South Africa ni mtu ambaye anataka kuolewa.
Kabisa na Robert Burale.
Huyu Christine.
Yes. Exchange yao ya emails niko nayo kabisa, naiangalia sasa.
Robert anamwambia hii ni fake to marriage.
Ni fake marriage, si unajua hata wewe. You know, we're just doing this for the show. People expect me at this point because being a pastor, oh, the image, blah, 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 blah. There's nothing between us. Lakini nikambe sasa Rosina ameanza kunipenda ukweli. Wajua mimi nasoma hizo vitu. We imagine you are married to someone.
Unasoma hizo email.
Hey, my friend, moto nilipitia. I cannot wish even for my worst enemy.
Hiyo ni the second time you left.
Yes.
Na ukarudi.
Imagine. Imagine.
Okay.
Imagine.
And is it true that it was just a fake marriage? Because it lasted 1 year and a few days.
You know, I've asked myself the same question.
Anyway.
And na umekumbuka nikisema hapa, sijui Robert alinioa kwa nini. That is also why. Why would you say a marriage is fake? It must have been fake for him. It must have been. It must have been something he needed to do for whatever reason.
Oh, maybe, yeah. Maybe. Yeah.
Mimi sikujua, mimi ndo nilikuwa blind.
Yeah.
Honestly speaking, mimi ndo nilikuwa blind.
Because he said here that he wasn't, he didn't play his part as a husband properly.
Yeah, yeah.
You know, that's what he said.
Yeah.
Hakucheza hiyo part yake vizuri kama husband.
Mm.
Two good people, nini, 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 nini. But kumbe kaemail kabisa akasema it was a fake marriage.
It is a fake marriage. So mimi sasa nikatoka na bado nikamsikiza tena na nikarudi tena.
So katoka na ukarudi.
So kurudi tena nikaona akasema, oh, it is nothing with her, da, da, da. Lakini communication yao bado inaendelea. Unajua mimi sijamwambia niko na password yake.
Mm.
Na huyu mwanamke walikuwa, siku moja nikamtumia email nikamwambia, jamani, ndoa yangu ni changa sana. Wewe umeolewa karibu miaka 20. Niwache, nipe nafasi jamani, na mimi nijaribu, niondokee njiani jamani, mnipishe.
Nijaribu. Mm. Mm.
Kwa nini tena wanifanyie hivi wewe mwanamke mwenzangu?
Yeah. 20 years wewe uko ndani.
Bwana.
Mimi ndo naanza.
Ndo naanza hata sijui.
Wacha kuimarike.
Nisaidie hata unipatie wasia uniambie hivi.
Mm.
Hawa wachani. Kumbe nikija kuangalia sasa bwanake yule mama ameongea na Robert Burale akimwambia wachana na mke wangu.
Ah.
Kumbe yule bwana pia ashajua. Lakini
So the husband is reaching out to Robert, you're reaching out to the wife, Christine.
Imagine. Imagine.
Wow.
Yeah. But these two, of both of them,
Head over heels.
head over heels. But again, honestly speaking, I cannot say, mi siwezi inua mkono wangu nikasema, I think Robert Burale cheated on me physically, honestly speaking.
Oh, physically.
I think even when he's,
No, alisema hapa there was no infidelity.
hiyo ya physical cheating, honestly, I cannot say.
Infidelity.
Because again, anyway, wacha tuachane na hayo.
Ah, tusiachane nayo. Tusiachane nayo. Singependa sana tuachane nayo. Maanake tukiachana nayo tutaitwa tena kwa hii podcast na nyingine na nyingine.
Yani nasema hivyo kwa sababu gani?
Yeah.
As a woman, and you know me, I have a son.
Yeah.
So si ati kwamba mimi nikiolewa pia mimi ndio nilikuwaje, but there's, you know, in a marriage there's how you think, especially because you've been, all of you, both of you, waiting to get married.
Yeah. Yeah. Yeah.
So there's a way you know if this man is going to cheat or not, because hakuna, as in interest, but hadi nikaanza kujiambia pengine mimi ndio usie.
Yeah. Yeah. Yeah.
You understand? Because there's no interest in that.
Sector.
Yes. Whatsoever.
Whatsoever.
No interest. Unanielewa? So that's why I can also confidently say, if he says he's been celibate, no woman, I hiyo siwezi.
Yeah.